الحمد لله قاهر الطغاة الظالمين، قاسم الجبارين المستكبرين المستبدين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له القائل: ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الارض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. واشهد ان سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، نصير المستضعفين ورائد المجاهدين الصادقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. أيها المسلمون، Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kujihusia kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ayuha al-ikhwa, maudhui ya khutba yetu siku ya leo ni wasia wal Imamu Jafar as-Sadiq kumpa mwanawe Musa al-Kadhim. Na ni wasia. Kwa nini kusizungumzia wasia au maneno kama haya? Ni maneno yenye hikma. Na ni nani hawa mabwana wawili? Jafar as-Sadiq ni katika wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlu Sunna wal Jamaa tumuitakidi moja katika maimamu watukufu waliopokea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ni katika walikuwa katika moja katika wasomi wakubwa katika ahli baiti nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moja katika wasomi wakubwa wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma Mashia humuitakidi ni imamu wao wa sita, na kundi moja la Mashia Jaafaria kuwa ndo mwanzilishi wa kundi lao wenyewe, kuwa huyu ndo imamu wa kwanza, yani mwanzilishi katika nini kundi la Jaafari. Ama kuwa ni mwanachuoni alokubalika, hili halina shaka. Katika baadhi riwayati kuwa katika wanafunzi wake ni katika maimamu wakubwa alimamu Abu Hanifa, katika baadhi ya riwayati kuwa katika waliosomeshwa na yeye, katika wale aliosomeshwa ni Imamu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Kwa hivyo kuna alaka kubwa na kuwa yeye ni katika wanazuoni alikubalika. Alimpa mwanawe wasia, na mwanawe ni Musa al-Kadhim. Alikuwa na watoto wengi, kunao karibu 10 na kitu, 15 au ziada, kulingana na tarehe wanazuoni walivyoeleza. Miongoni mwa hao alimpa wasia mmoja katika wanawe akiitwa Musa al-Kadhim, akamwambia: ya baniya ihfadh wasiyati ta'ish sa'idan wa tamut shahida, ewe mwanangu, hifadhi wasia wangu, utaishi maisha mazuri na utakufa shahidi. Musa al-Kadhim vile vile ni katika wanazuoni wa kutegemewa katika ahla sunna wal jamaa, katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mashia humuitakidi kuwa ni imamu vile vile katika maimamu wao, na imefikia hadi mpaka wakizungumzwa pengine mtu huona la, msikiti huu ushabadilika, umekuwa ni wa Kishia, huzungumzia hawa ni katika wanazuoni na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufaa kuzungumziwa na ni katika waloturithisha hizi. Amwambie mwanangu, shika wasia, utaishi maisha mazuri na utakufa shahidi, chukua wasia huu. Naam, alipofuata wasia wenyewe, basi kweli alikufa shahidi. Ameuawa katika karne ya 8, ameuawa katika utawala wa Harun ar-Rashid. Yasemekana kwa amri yake akatiliwa sumu alipokuwa ameteswa kwa muda mrefu, hutiwa jela, akitolewa, akipigwa, akatiwa sumu pale pale jela, akauawa katika jela alikuwa amefungwa kwa amri yake Harun ar-Rashid, kama ilivyokuja katika watawala wa Bani al-Abbas, kama alivyoshiria babake. Na sikuwa alikuwa akijua ghaibu, la, kunao watu wema Mwenyezi Mungu huwapa futuh, mambo mengine yakawapitikia. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, alipokuwa yuwafa, amwambia mwanawe Sayyidatuna Aisha, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, amwambia, sikiza mwanangu, na kuhusia ndugu zako hawa wawili waangalie vizuri, na umuangalie na hawa ndugu zako wawili wa kiume na wawili wa kike. Sayyidatuna Aisha asema nikashtuka, baba anaambia ndugu wawili wa kiume na wawili wa kike, yani dada zangu na ndugu zangu wa kiume, itakuwaje? Na yeye ajua alikuwa na ndugu zake watatu, mmoja alikufa katika uhai wa baba yao, ndugu yao mmoja amekufa katika uhai wa baba yao, akawa amebaki na wawili, kuna Abdurrahman na Muhammad bin Abi Bakar. Hawa wako, yule Abdullah ameondoka, na wa kike ni Asma binti Abi Bakar, mke wa Zubair ibn al-Awwam. Sasa baba wanaambia wa kike, mimi najua ni mimi na Asma, huyu vipi? Watatu na inazungumzia mtoto wa kike na hakuna mwingine. Akamwambia, mwanangu, yule mamako wa kambo nilomuoa hivi mimi ana ujauzito. Wakati huo Sayyidina Abubakar ndo anaondoka karibu maisha yake, umri wake kufa, asema yule ni mjamzito na akizaa mimi ninamuona atazaa mtoto wa kike. Fi'lan akizaliwa alizaliwa ni mtoto wa kike, Umm Kulthum binti Abi Bakar Siddiq. Akizaliwa Sayyidina Abubakar amekufa, yule mwanamke akajifungua, ajifungua mtoto wa kike kama alivyotabiri. Kwa hivyo huyu katabiri sikuwa ajua ghaibu, lakini atabiri tu kuwa Mwenyezi Mungu baadhi ya watu huwafunulia mambo. Wasia amwambia mwanawe, chukua mambo haya, utaishi vizuri na utakufa shahidi. Ya baniya man radhiya bima qasama Allahu lahu istaghna, anayeridhia alokadiriwa na Mola huishi maisha ya utajiri. Anayeridhia alokadiriwa na Mola huishi maisha mazuri ya utajiri. Waman mada ainaihi ila ma fi yadi ghairihi mata faqira, mwenye kupeleka macho yake saa zote huangalia yalomilikiwa na wengine, mwenye kuwa na tamaa ya yale yalokuwa kwa watu, mata faqira, yeye siku zote hufa maskini, kwa kuwa akili yake, mbona yule kapata, mbona iwe kwake, mbona si mimi, mbona siku zote akili yako iko huku, utakufa fakiri. Jishughulishe na yako uliopewa, mshukuru Mola wako. Kisha asema waman lam yardha bima qasama Allahu lah ittahama Allahu fi qada'ihi, asoridhia alokadiriwa na Mola ni kama amtuhumu Mwenyezi Mungu, amtuhumu Mola wake katika kupitisha kadari yake, ni kama aona Mungu hajafanya sawa kazi yake. Waman istasghara zallata nafsihi ista'dhama zallata ghairihi, mwenye kujifanya dogo lile lake kosa lake, siku zote huona mwenzake amefanya makubwa. Tutayasherehesha kwa kadri ya uwezo.
Waman ista'dhama zallata nafsihi istasghara zallata ghairihi, mwenye kulifanya kubwa lile kosa lake siku zote huona mwenzake hana kosa, ataona ndogo lile la mwenzake. Waman kashafa hijaba ghairihi inkashafat aurat baitihi, mwenye kufichua siri za mwenzake, hijabu ya kustiri nyumba yake hufunguka, watu wakaiona, pazia ya kuziba haionekani tena, haifuniki tena. Ukiifichua siri za mwenzako, basi zako hutoka mara mbili ya vile ulivyofichua ya mwenzako. Waman sala saifa albaghi kutila bih, mwenye kuinua upanga wa uovu huuliwa na upanga wake mwenyewe. Waman dakhala madakhila as-su'i tuhima, mwenye kuingia pahala pa uchafu hutuhumiwa siku zote, hutarajii utaingia pachafu na usituhumiwe. Ya baniya kulil haq laka au alaika, ewe mwanangu sema haki iwe ni yako au si yako, dhidi yako. Wa iyyaka wan-namima fa innaha tazra'u ash-shahna, jiepushe na fitina, huzua balaa fi qulubi rijali, katika nyoyo za watu huleta balaa. Thumma qala ya baniya, kisha akasema kumalizia, ewe mwanangu, man dakhala as-sufaha hakar wa man khalata al-ulama wakkara wa man ihtafara li akhihi bi'ran sakata ilaiha, mwenye kukaa na wale waovu siku zote hujidunisha, hujirudisha hadhi. Mwenye kujibidiisha kukaa na ulama na wale wajuzi siku zote hupanda, hunyanyuliwa, kwa kuwa hupata ile ilmu, chembe chembe zikamshukia na yeye. Na yule mwenye kuchimba shimo kumchimbia ndugu yake mara nyingi huingia mwenyewe. Ni wasia, maneno machache lakini yamekusanya elimu kubwa sana. Ni maneno machache lakini yamekusanya mengi. Lau tutashika na sisi vile vile tutaishi katika maisha yaliokuwa mazuri kama alivyoahidi imamu huyu mtukufu. Asema utaishi maisha mazuri na utakufa kifo kilichokuwa kizuri, yani utaondoka huna dhiki ya nafsi yako. Ama la kwanza alimwambia mwanawe, ewe mwanangu, ikiwa wataka, yani mwenye kuridhia yale alokadiriwa na Mola wake huwa ni tajiri. Kuwa akakaa huyu mwanadamu na akaridhika na yale aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ndilo langu lilokadiriwa, akatosheka nalo na akajipanga kwa lile alilokadiriwa nalo, basi huishi maisha ambayo kwamba hayana dhiki ya nafsi. Na utajiri si kukusanya mali mengi tu, wala si kuwa na magari makubwa mengi, wala si kuwa na majumba ya ghorofa na kadhalika, ni kuwa hata nafsi yako imepata kuwa ni yenye kutulia. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal tara kathratul mal hiya alghina, hivi wewe huona kukusanya kwa mali ndo utajiri? Qala naam ya Rasulullah. Abu Dharr amwambia ndiyo, ndo kawaida sote tunavyoona. Akamuuliza, watara qillat almal hiya alfaqr, na ukaona uchache wa mali ndo ufakiri? Qala naam ya Rasulullah, sema ndo kawaida, kila mmoja huona hivyo, hakuna mengine. Qala innama alghina ghina alqalb au ghina an-nafs, alghina fi alqanaa. Asema Bwana Mtume sallama, kutosheka ni kutosheka kwa nafsi, moyo wako uwe tajiri. Ghina ni kanaa, ni kutosheka nafsi yako, fi ridha bima qasama Allahu lak. Alqanaa fi ridha bima qasama Allahu lak, ni mtu kutosheka na lile alilokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio utajiri. Ukatosheka, ni pato dogo, lakini Mola wangu kanikadiria hili ndilo langu. Na mwanadamu mbio atakazokwenda, kwa namna atakavyokwenda usiku na mchana, hapati illa lile alokadiriwa na Mola wake. Mwanadamu mbio atakazokimbia usiku na mchana, hapati illa alokadiriwa na Mola wake. Atafute ende kokote, Lakini alokadiriwa ndio itakuwa, wala hapati riziki ya mwenzake siku yoyote mwanadamu. Ile ulokadiriwa ndio yako. Hata ukakesha umeandikiwa 10, haiji nyingine ziada ya hiyo. Sikuwa mtu asifanye jitihada na bidii, lakini kadari hupita na haizidi ile aliyoandikiwa mja. Na yule mwenye kunyoosha, man madda ainaihi ila ma ya fi yadi ghairihi mata faqira, mwenye kunyoosha macho yake saa zote, yule mbona kapata, yule kamiliki vile, yule kwa nini, husumbuka moyo wake, akafa hali ya kuwa maskini. Ameona yule kafanya vile, yule amefungua ni duka la kuuza mitumba, naye akakimbia, ataka, hafaulu. Kisha ujiuliza, mara urudi, yule anatumia uchawi katika biashara yake. La, kila mmoja kakadiriwa kwa uwezo wake. Usijikimbize wewe, hufeli kwa sababu macho yako huangalia yule, hujiulizi hufanya kwa namna gani, au Mola kamkadiria vipi. Wewe ikawa macho yako, mbona yule kapata, mbona yule, ukatafuta kwa halali na kwa njia zote ukazikimbilia, kwa sababu yule anacho na wewe ataka. Mara nyingi mtu kama yule hufa ni fakiri, kwa kuwa hajielewi, kwa sababu hana. Hata akapawa dunia nzima bado ataona mbona yule kapewa na nyingine, mbona yule. Ni mtu mwenye tamaa, na katika vitu vilomwangamiza mwanadamu vya kwanza ni tamaa. Kisha mwambie mwanawe asuridhie kwa lile alilokadiria Mola. Man lam yarda bima qasama Allahu faqad ittahama Allahu fi qada'ihi. Asuridhia lile alilolipitisha Mola, amemtuhumu Mola wake katika kupitisha kadari yake. Mola amekukadiria hivi, ukaona kwa nini? Kikubwa unachoweza kukifanya kama mwanadamu, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hili jambo limekuja hivi. Mwanadamu hupewa mitihani ya kila namna, na wewe ukijiona uko kwenye dhiki, si peke yako, kuna mwenzako lao atakwambia, utakimbia zile dhiki zake. Weza kumuona mtu kama au maisha yake mazuri, lakini pengine ana dhiki kushinda zako wewe. Ni kuwa ameridhia. Usiporidhika huwa ni kama wamtuhumu Mola wako, hajui kazi yake, kwa nini kukupa wewe dhiki asimpe yule? Na binadamu siku zote matatizo yetu katika maisha, hakuna dhiki juu ya dhiki, kuna dhiki na faraja, kuna dhiki na faraja. Maisha hubadilika usiku na mchana, hubadilika mambo yetu, kuna mazuri na mabaya siku zote. Lakini huyu mwanadamu dhiki yake kubwa, siku nyingi hukaa kwenye furaha, ile siku ya dhiki peke yake ndo akaiona taabu maisha yake yote. Toa mfano wa aina yoyote, jiulize, umekaa na uzima miezi mingapi au miaka mingapi? Mwaka mzima, chukua mwaka mzima, miezi mingapi hujaugua? Pengine utapata 11. Ukaugua wiki, utajisikia ni kama wewe waonewa peke yako, ukajiona uko kwenye mitihani isiyokwisha, ukajiona ni balaa, kumbe ni wiki ndani ya wiki 52 za mwaka. Umekaa kwenye neema, pengine siku zote hupata riziki ukala usiku na mchana. Siku moja imekuwa dhiki ama wiki, ukajiona ni wewe ndio waonewa, umefatwa na matatizo, umeandamwa na taabu na kila kitu, kumbe sivyo. Mwenyezi Mungu kakadiria, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzil biqadarin ma yasha. Lau Mwenyezi Mungu atapeana riziki kila mmoja akaitawanya ardhini, chukua unapotaka, labaghaw fil ardhi, hawa wanadamu wangepita mipaka sote. Tujiangalie tu sisi wenyewe, uko na pesa mfukoni huwa hali gani? Hakuna kama wewe, si una pesa tena itakuwaje? Unao mfukoni, hakuna kama wewe, ujeuri unao, kila kitu, kwa kuwa iko. Lau kila binadamu angekuwa na kitu anacho, tungekuwa sote tumepita mipaka. Nini utanambia mimi ninayo kama wewe ulivyo nayo?
Lakini leo imekuwa heshima hudumu wakati mwingine, kwa sababu huyo anayo, wewe huna, kadha huwa kadha. Yani maisha huwa ni hivi, ni kwa zamu, huyu leo anacho, kesho wewe pengine la. Lakini leo kila mmoja angepewa, Mola mwenyewe asema, na yeye ndo katuumba atujua zaidi, labaghau fil, wangefanya ufisadi hawa, wangeharibu, wangepita mipaka. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, Mola huteremsha kwa kadiri anavyoitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sivyo tunavyotaka sisi. Mwenyezi Mungu ateremsha kwa kadiri anavyoitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa, amwambia ya baniya man istasghara zallata nafsihi ista'zama zallata ghairihi, ewe mwanangu, mwenye kuifanya duni dhambi zake huona siku zote mwenzake ndo mtu wa madhambi kweli. Siku zote wewe ukijiona, mimi dhambi yangu si hii tu, basi siku zote utaona za mwenzako ndo dhambi. Siku zote ukijiona wewe umekosea kidogo, mi pengine nilikosa rakaa tu, yule mwingine kamwe haswali. Hizi ndo fikra tulizonazo na lugha zetu tunazozitumia, ndo fikra tulizonazo na ndo lugha zetu tunazozitumia. Mimi ninakosa kidogo, je yule? Ile huharibu maisha ya mtu siku zote, humfanya akajiona yeye ana amali. Siku zote angalia dhambi yako na ifanye kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ona kama umemkosea Mola, usione ndogo. Ndio yule mwenzako utampa jicho la heshima, utaona huyu kakosea, lakini yake kwa Mungu sijui, pengine yake ndogo, yangu ni kubwa. Hata kama wewe waona kako kwa mtazamo wako ni ndogo, ukiifanya ndogo siku zote utamwona mwenzako ndo mwenye madhambi makubwa. Na yoyote mwenye kuona madhambi yake, waman istasghara zallata nafsi, waman ista'zama zallata nafsihi istasghara zallata ghairihi, mwenye kuona yake ni kubwa siku zote ataheshimu, atamwona yule mwenzake simkosa, itakuwa heshima iko na ulimwengu utakwenda vizuri. Huwezi siku zote ukamwona yule utanambia nini, hafai yule. Siku zote binadamu hujiona yeye mbele ya Mwenyezi Mungu amekosa na hafai, akajidunisha amali zake. Ndo wale wanazuoni wema waliotangulia, ilikuwa akifanya mtu kitu huwa ana hofu. Wiki jana tumezungumza khutba ya Imamu Ahmad bin Hanbali alipoeleza swala zitakuja kutoweka, zitakosa khushu. Akasema mimi ninaona ni katika zama zangu swala imekosa khushu, imekosa khushu swala katika zama zangu. Imamu Ahmad bin Hanbali amekosa khushu na watu wake zama zake. Sisi tuseme tumekosa nini katika zama zetu? Imamu Ahmad bin Hanbali asema yeye aona kama zama zake ndo khushu imeondoka kwenye swala. Sisi tuseme tumeondokewa na nini? Walikuwa na kujidunisha nafsi zao mbele za wengine, lakini kihakika ni watu ambao kwamba wako mbele zaidi. Jiulize nafsi yako kabla ya kuuliza aibu ya mwenzako. Angalia nafsi yako, tusiwe mfano wa yule kuona kijiti kwa nini kwenye jicho la mwenzako, kumbe kwenye jicho lako kuna boriti zima. Tusiwe ni yule ambaye kwamba hajiangalii yeye, huangalia wale. Jiangalie mwenyewe. Lile jiti lilo kwenye jicho la mwenzako si kama boriti lilo kwako. Tujifikirie sisi kabla ya kuangalia wale. Yule mkosa, na wewe jione kuwa umekosa zaidi. Man kashafa hijaba ghairihi inkashafat awrat baitihi, amwambia mwanawe, mwanangu, mwenye kuondosha hijabu au sitra ya mwenzake kwake hufunuliwa kukawa wazi. Hukumsitiri ndugu yako, kwako kutafunuliwa, kutakuwa wazi zaidi yako wewe. Usiwe ni mwenye kupenda wewe kuwa kila kinacho wewe hutaka ku aibu fulani, au ulisikia, ulimuona, wajua. Si katika murua wa mtu Muislamu kuwa an yuhaditha bikulli ma sami'a, yeye kila anachokisikia hukitangaza. Si katika Uislamu, si katika uzuri. Wewe kila umekuwa kiredio kuchakangaza ya wenzio, yani Wewe upo tu, imefika haijakuingia vizuri, wewe ushaitoa. Tena kuna wengine wenye sifa kama hizi hata hawasikizi basi wakamaliza yale mazungumzo. Yatalakaunahu bialsinatihim, yale mazungumzo yanapozungumzwa badala ya kuyasikia kwa masikio huyapokea kwa midomo, kwa ndimi zao. Yani yakifika yeye hajafungua sikio kusikia, hufungua ulimi. Imeingia, imefika kwenye ulimi, ataka kuisukuma kama nini simu kusambaza ile message. Yeye ameingia, hajafika kwenye sikio akalisikia likamwingia, amelisikia liko kwenye ulimi hapa. Yatabi alsinatihim, hupokea maneno wakati mwingine kwa ndimi zao haraka haraka kuyafikisha. Ni katika sifa zilizokuwa mbaya. In yasma'u riba taru biha farahan minni wama sama'u min as-salih dafanu. Katika watu ambao kwamba yakulu ahadu salihina, kuna watu ambao kwamba sifa zao in yasma'u ribatan taru biha farhan, wanapopata maovu hukimbia nayo wakipaa juu kama ndege haraka kwa furaha. Ni uovu ule, hawakai hawachoma, wataka kuifikisha minni, kwa sababu imetoka ni uovu kwangu mimi. Wama sami'u min as-salih dafanu, lakini wakisikia zuri hulizika pale pale, hata hawataki kuinuka. Wakiinuka itatoka, itasikika, sifa itaenea pale pale walipokaa, hutaka kuizika. Wamesikia mazuri hupaa, utadhani ndege, wataka kuifikisha, lakini maovu pale pale walipokaa hutaka kuizika, isienee, hii itamuinua huyu. Amwambia waman dakhala madakhila as-su'i tuhima, mwenye kuingia sehemu za uchafu atatuhumiwa tu siku zote. Huingia sehemu za uchafu kisha utaka wewe usalimike. Watu huzungumza, watu haraka kuwajaji watu. Umejajiwa kwa sababu ya wewe kuingia sehemu ile ya uchafu. Hukuingia, nani atakuwa na shughuli na wewe? Umeingia katika danguro, kisha ukiitwa kuwa huyu mzinifu ukatae. Umeingia mwenyewe, hukuingizwa kwa lazima. Umeingia baa, kisha uambie mlevi ukatae, watu huwataribia watu majina. Man dakhala madakhila su'i tuhima, umeingia pahala paovu utatuhumiwa, huna lingine. Mwanangu, chungana na hilo. Ampa wasia mwanawe, amwambia ya baniya kul alhaq laka au alayka, sema haki iwe ni kwako au dhidi yako. Na huu ni wasia hata Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidaini walaqrabin. Enyi waumini, simameni katika haki, msimamo wa kisawasawa, mashahidi iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni dhidi yako wewe au hata wazazi wako au jamaa wa karibu, iwe lao ni dhidi yako, walau ala anfusikum, hata kama ni dhidi yako wewe mwenyewe au wazazi wako au jamaa zako wa karibu, simama na ule msimamo, sema kweli ni lako au ni dhidi yako, usimame na ule ukweli siku zote, utaishi maisha mazuri. Ewe mwanangu, jiepushe na namima, iyyaka wan namima fa innaha tazra'u ash-shahna fi qulubi ar-rijal, jiepushe na fitna, huzaa ugomvi kwa watu. Usiwe ni mfitinishaji saa zote. Ni katika wasia alompa mwanawe, na ni wasia ambao kwamba lau atakaa naye mtu kwa hali nzuri atafaidika. Kisha amalizia kumwambia mwanangu, ukikaa na watu waovu siku zote utajidunisha, ukikaa na wacha Mungu na watu wema utajiinua hadhi. Ukikaa na watu waovu utajidunisha, na ukikaa na watu wacha Mungu utajiinua hadhi. Na mwenye kuchimba kisima kumchimbia ndugu yake siku zote huingia yeye mwenyewe. Wataka kumchimbia mtu fitna, kumharibia ili ujijenge, utajiharibia wewe siku zote. Hii ndo haki ambayo kwamba ni sunna iko katika ulimwengu. Wataka kumharibia, Mwenyezi Mungu yuko na yeye, atakuwa ni mwenye kumlinda, lakini wewe utakuwa ni mwenye kuingia katika shimo kama lile. Ni wasia aliotoa Alimamu Jafar Sadiq kumwambia mwanawe Musa al-Kadhim. Na kama tulivyotangulia, maimamu hawa watukufu, sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuwaitakidi ni katika maimamu wa uongofu katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mbali na itikadi zingine kama wanavyoitakidi wengine, lakini sisi tuwazungumza kwa kuwa wafaa kuzungumzwa na wafaa kuelezewa katika nasaihi. Utakosa vipi? Na hawa ndo katika ruwati ahadithi wal Qur'an, ndo katika wapokezi wa Qur'ani na hadithi walivyoipokea kutoka kwa mababu zao mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wasia ambao kwa nzuri kama alivyompa bishara mwanawe, na kweli fi'lan aliishi maisha yalikuwa mazuri, na akifa akafa shahidi kama tulivyotanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba watasikia mazuri na kuyafata na kuyasikia maovu na kuyepuka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat.